Yes, mambo vipi mwana michezo popote pale ambapo ulipo, ni kukaribishe sana. Nikukumbushe tu kwamba bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako, unaona nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media bwana. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii tunaangazia kunako taarifa mbalimbali za usajili. Sasa taarifa iko hivi kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mlijua ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwamba wamemaliza kufanya usajili. Sasa taarifa ni kwamba bado hawajamaliza. Taarifa zinaelezwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wako kwa umakini zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya usajili mkubwa, usajili ambao mtajiri wa kikosi hicho namzungumzia Mohamed Gulamali Mo Dewji aliposti namba 6 ambayo ilikuwa ikiimbwa sana sana sana. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekwisha kuweza kufungua mazungumzo na kambi ambayo inamsimamia mchezaji ambaye anakiwasha hivi sasa katika klabu ya Azam FC, namzungumzia Feisal Feitoto. Katika namna moja ama nyingine, lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wanampata katika kikosi hicho. Moja ya kauli ambazo zilizungumzwa na tajiri Mohamed Gulamali Mo Dewji ni kwamba pesa ziko benki, mchezaji yoyote ambaye wanamtaka basi aweze kutua ndani ya kikosi hicho, na taarifa zikawa zinaenea kwamba tayari mzabuni wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa upande wa jezi ameanzisha kampeni mpya ya kuweza kuchangia shilingi milioni takriban 200 kuelekea 300 kwa ajili ya kuweza kumsajili Feisal Feitoto ambaye wenyewe anamuita X Factor, ambaye yeye amezindua kitu kinachoitwa X Factor Challenge Player kwa ajili ya mashabiki kuweza kununua jezi, ili fedha inayopatikana katika ununuzi wa jezi ni kwenda kumchangia kwa ajili ya kuweza kumnunua Feisal Feitoto. Na hili jambo liko serious kweli kweli, mpaka mimi na tunavyozungumza hivi sasa tayari takriban milioni 200 zimekwisha kupatikana katika kuhakikisha kwamba X Factor mchezaji huyu anapatikana katika namna moja ama nyingine. Na taarifa pia zinaeleza kwamba tayari bosi huyu Jayrutty amekwisha kuweza kufanya mazungumzo na kambi ya Feitoto, lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyo. Wameulizia maslahi ya mchezaji huyo, lakini pia wameulizia kuhusiana na issue nzima ya mkataba wa mchezaji huyo. Taarifa zinaelezwa kwamba takriban bilioni 1 ina uwezo wa kwenda kumvunja mkataba ambao anayo hivi sasa Feisal Feitoto katika kikosi hicho cha Azam FC. Sasa taarifa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Feisal Feitoto rasmi sasa, bana mwamba Feisal Feitoto atakwenda kuwatumikia wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club katika msimu ujao. Kama ulikuwa una wasiwasi wowote kuhusiana na ujio wa Feisal Feitoto katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, basi ni kutoe hofu, ni kutoe mashaka. Rasmi Feisal Feitoto atakwenda kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya dirisha hili kubwa la usajili kuweza kufungwa, na tayari mabosi hao wamekwisha kuanza kufanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba wanampata kwa hali na mali, wakiamini kwamba mchezaji huyu ndiye ambaye atakwenda kuwa X Factor ama namba 10 ya ziada katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unaweza kutuambia hapo katika maoni, ujio wa Feisal Feitoto ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inakwenda kuongeza nini? Tuambie maoni yako hapo. Nikukumbushe sana kwa kweli ambaye kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, una nafasi kubwa tu ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pia video hii usisahau kuishare pia katika magrupu mbalimbali, ili watu pia mbalimbali waendelee kuwa wanazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.